Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja. Shauku ya wajawazito wengi ni kutaka kujua maendeleo ya mimba toka siku anajigundua kuwa ni mjamzito mpaka siku ya kujifungua. Ili kufahamu hayo yote kuhusu maendeleo ya mimba kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9, fuatilia chaneli yetu kufahamu zaidi. Katika video hii tutafahamu kuhusu mimba ya mwezi mmoja inakuaje. Kama una mimba ya mwezi mmoja, tarajia mambo haya yafuatayo. Uchovu. Kwa mimba ya mwezi mmoja, mjamzito huanza kujisikia hali ya uchovu sana. Ni kwa sababu nguvu kubwa ya mwili inatumika kuandaa mazingira ya ukuaji wa mtoto tumboni. Maumivu ya matiti. Pia kutokana na ongezeko la homoni ndani ya mwili kwa mjamzito husababisha maumivu ya matiti kwa mimba ya mwezi mmoja. Maumivu ya tumbo. Kutokana na mabadiliko mbalimbali yanayotokea kwenye mfuko wa kizazi kujiandaa kutunza mtoto, mjamzito anaweza kuhisi maumivu chini ya kitovu. Hiyo ni moja ya dalili ya mimba ya mwezi mmoja. Kukojoa mara kwa mara. Kutokana na mabadiliko mbalimbali ya homoni na ukuaji wa mtoto kwenye mfuko wa kizazi, kwa mimba ya mwezi mmoja mjamzito anaweza kujikuta anakojoa mara kwa mara kuliko kawaida. Hiyo pia ni dalili mojawapo ya mimba ya mwezi mmoja. Vitone vya damu. Pia kama ni mimba ya mwezi mmoja, unaweza kuona kwenye nguo yako ya ndani kuna vitone vya damu. Kama utaona hali hiyo usiogope, ni moja ya dalili ya mimba ya mwezi mmoja. Kwa ukuaji wa mtoto tumboni katika kipindi hiki cha mwezi mmoja, yai la mama linakuwa limekutana na mbegu za baba, hugawanyika kupatikana seli nyingi ambazo huanza kutengeneza viungo mbalimbali kwa mwili wa mtoto. Kama una mimba ya miezi miwili, tarajia mambo haya yafuatayo. Kuhisi kichefuchefu. Wakati mwingine inaweza kuwa ni hali ya asubuhi tu, ila kuna wakati mwingine hali hiyo huwa ni ya siku nzima. Kutapika, kuhisi tumbo kujaa gesi, kuongezeka kwa hamu ya kula na kuchagua vyakula vya aina mbalimbali, kukojoa mara kwa mara, kuhisi mabadiliko ya kitabia, uchovu kuliko kawaida, matiti kuongezeka ukubwa, maumivu ya matiti, mate kujaa mdomoni, kupata choo kigumu. Dalili hizo ni za kawaida kwa wajawazito na huisha mara baada ya kujifungua, na zingine huisha tu baada ya siku kadhaa. Ila kama zitakufanya kuwa na hali mbaya sana, ni vizuri kumwona daktari kwa msaada zaidi. Kwa mimba ya miezi miwili, mtoto tumboni japo bado ni mdogo sana, lakini baadhi ya viungo vya mwili vinakuwa vinaanza kukua kama vile macho, pua, mdomo na masikio huonekana kwa nje. Mifumo mingine ndani ya mwili kama vile mfumo wa upumuaji na mfumo wa fahamu pamoja na ubongo navyo hukua kwa mimba ya miezi miwili. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.